Unajua udogo wa pesa au wingi wa pesa au utajiri, kujiona wewe ni tajiri ama sio tajiri, inategemea na unatoka kwenye maisha gani. Unajua kuna mwingine maisha aliyotoka yeye akiweza kumiliki milioni 1, yeye ni tajiri tayari hapo. Kwa hiyo maisha yetu tunayotokea ndio yanafanya sasa tunajitafsiri sisi tupo kwenye level gani ya maisha. Kwa mtu anayefanya clip, kuna zile content tu zile mtu anatumia simu yake anafanya akiwa chumbani kwake, akiwa nje na watu wake wawili watatu, unaweza kuona kwamba kuna incomes nyingi, labda kuna hela nyingi YouTube. Lakini kwa mtu anayefanya film kabisa official, huwezi kuona kama kuna hela, kwa sababu investment inakuwa ni kubwa, lakini pia watu unaofanya nao kazi ni watu ambao wana taaluma na hicho wanachokifanya, na ndo kazi yao, ndo maisha yao. Kwa hiyo huwezi kufanya nao bure. Huwezi kufanya nao bure. Watakupa price ambayo wao wanaona wana deserve kupewa. Kwa hiyo budget inakuwa kubwa, afu income zinakuwa ni ndogo. Unaona eh? Ndio maana nasema mimi hakuna hela. Light kama na mimi ningekuwa nafanya kama wanavyofanya watu wengine, labda nimekusanya vijana wawili watatu ambao ndio unaweza kumpa 50,000, ukampa 100,000 akafanya content yako. Ningeweza kusema na hela. Kwa sababu let's say mfano kama YouTube yako inakuingizia labda milioni 10, 15, alafu ukikuta umetumia milioni 1 kuitengeneza milioni 15, utajiona una hela. Lakini kama umetumia milioni 20 kuandaa project alafu umeingiza milioni 15, huwezi kusema YouTube ina hela.
Alafu vile vile I think inategemea na aina ya quality, kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa na series yuko tu chumbani sebleni, chumbani sebleni, lakini mwingine akafanya exterior, akafanya magari, akafanya, unajua. Kwa hiyo inategemea na cost zako vile vile. Yote hiyo ni cost versus income. Lakini vile vile tusisahau kwamba wasanii wengi wanaingiza kipato kupitia vitu vingine.
Na kila mtu anaweza kuongea kile anachokipenda kusema. Mfano mimi sasa hivi nikisema natengeneza bilioni 1 kwa mwezi, wewe huwezi kuja kunikagua mimi hiyo hela iko wapi au inaingiza wapi. Ndio nishasema.
Au imetoka kwenye YouTube au imetoka kwenye mambo mengine. Hiyo ni issue nyingine.
Iwepo isiwepo, ndio nishasema. Sasa utafanya nini?
Okay.
Kwa hiyo kiuhalisia YouTube hela tunayoipata haifanani na kile tunachowekeza.
Ernest, tuweke sawa jambo moja. Kwa upande wako tumeona ukipambana sana kulipeleka soko la filamu kimataifa kupitia kazi zako. Pia tumeona wengine wakipambana pia. Kwa upande wako kwa sasa, tasnia yetu ya filamu kwa upande wa kimataifa unaionaje? Ukiangalia kazi lakini pia na zile movement ambazo wasanii wanafanya kwenda mbele zaidi.
Kwa upande wa kwenda kimataifa naona kazi kidogo zime stuck. Tunafanya kazi nyingi. Yaani kazi nyingi, quality, quantity wise, quantity ni nyingi. Unasikia mtu anashoot episode 80, episode 100, episode ngapi. Kwa hiyo kila siku watu wako busy wanafanya kazi. Lakini viwango vyetu bado ni vidogo. Viwango bado ni vidogo kwa sababu nyingi. Lakini kwa kifupi, kujibu swali lako kwa kifupi ni kwamba kimataifa bado, lakini tunaendelea ku progress. Kama movie yangu iliyopita of course imeonyeshwa Ufaransa, imeonyeshwa nchi nyingine, imeonyeshwa Cameroon, sijui Burkina Faso, imeonyeshwa kwenye mandege. Kwa hiyo uwezo tunao, lakini I think tunaangalia sana kwenye quantity badala ya quality. Hiyo ndio imekuwa shida. Na watu wanaotoa budget vile vile sometimes hawaangalii quality nao. Wanaona huyu huwa milioni mbili, milioni mbili mbili per episode, tumchukue huyu kwa sababu ni cheaper. Kwa hiyo I think vile vile hizi taasisi ambazo zinatoa budget za content nazo zimekuwa zinachangia kazi kwa mbovu, kwa sababu wanamchukua tu mtu yeyote, angalie background yake, ili mradi amekubali hela ndogo. Kwa kazi nayo inakuwa na viwango vidogo, na ukienda kimataifa unashindana na watu ambao viwango vyao ni vikubwa. Sasa hivi Waturuki, wa Korea, nani mpaka wa Saudi wote wanafanya quality kubwa. Kwa hiyo mimi naona bado tumestuck, lakini tumestuck kwa sababu sisi tumeamua kuchukua njia ya bora liende, yani kwamba bora tufanye ma episode mengi mabovu kuliko tufanye ma episode machache mazuri. Ndio maana mimi katika series yangu inayofuatia nitafanya episode 6 tu ambazo nimekamilisha ili tuone viwango vinaendaje. Baada ya hapo ndo tutaongeza episode kuliko kufanya episode 80 za ovyo. I think hiyo ndo changamoto iliyopo.